Serikali ya awamu ya sita tunataka kuenzi mawazo ya Mwalimu vizuri, na Rais Samia ameagiza shirika hili lijiendeshe vizuri kiuchumi na kibiashara. Na kwa mwelekeo huo hatutaki kuwa na shirika jina. Mna rasilimali watu, mna mali. Maelekezo yangu kwa bodi ni kama yafuatayo. La kwanza, bodi na management mbadilike kifikra, kimawazo, kimtazamo, shirika liendeshwe kibiashara. La pili, nimesema mawazo, tubadilike. La pili, shirika liandae strategic business plan. Andaa mkakati, mpango mkakati wa biashara, ndio tafsiri ya Kiswahili, si ndio? Mpango mkakati wa biashara, short term, mid term, long term. Mali hizi zote mnazo, tengenezeni mkakati, mpango mkakati wa biashara wa shirika la DDC, bodi na management. La tatu, muhakiki mali zenu zote. Nitumieni muda huu, niko Dar es Salaam, semeni wapi mmeporwa, mimi nakuja kuwarudishia kesho. Mimi naamini haya mkiyafanyia kazi, kubadilika kifikra, kimtazamo, kwenda kibiashara na kiuchumi zaidi, kuwa na mpango mkakati wa kibiashara wa shirika, kuhakiki mali zote, na sasa miradi ile yote muifanye kibiashara zaidi. Nafurahi kuona kwamba kwa kweli toka nimeingia Dar es Salaam DDC wameanza kunielewa. Tulikuwa tunajipitia tu hapa, hata hujui cha nani hapa, historia tu, lakini nasema Keko ni ya DDC. Lakini leo tumethibitisha. Tumethibitisha. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi aliyopo sasa, mwenyekiti wa bodi, kwa kazi kubwa. Mmenielewa, tulikaa tukajifungia, mmenielewa seriousness nilionayo, na nyie mmeenda kujifunza funza huko Arusha wapi. Najua sasa baada ya hili la leo tunakimbiza sasa. Mkienda vizuri, wafanyakazi maisha yao yatabadilika, heshima itajengeka, na bendi hii sasa hata ufadhili wake na ruzuku yake itakuwa kubwa na itakwenda kuwa vizuri zaidi.